Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu tena ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho nawaomba tafadhali, endelea kupiga subscription, endelea kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Katika ukanda wa Afrika kuko na mazoea ya viongozi, haswa wale ambao wanagombea viti vya urais, kuiba kura, kuingia mamlakani, alafu baadaye wanakuja kuomba wananchi mazungumzo ya maridhiano. Unapata kwamba rais yuko mamlakani, muhula wake wa kwanza unakamilika, hana kitu ambacho ameweza kukifanya kinaweza kikawaridhisha wananchi kumpa muhula wa pili. Unapata kwamba yule rais anaiba kura, anajilazimisha kwenda kwa wananchi na anaapishwa. Kutoka hapo wananchi ambao walikuwa wamemkataa wanaandamana. Akiona wananchi wameandamana kabisa, asilimia kubwa ya wananchi imeweza kumkataa, kwani hawezi akatoka Ikulu aende akatangamane na wananchi kwa ground. Anaamua kuwadanganya wananchi kwamba analeta mazungumzo ya maridhiano, wananchi walete shida zao zile ambazo wanataka aweze kutimiza. Wananchi wanakubali, wanaleta. Lakini wacha nikwambie, huyo rais usingoje atimize yale ambayo mnataka. Hawezi. Hawezi. Hicho kitu kimewahi tendeka Kenya. Ruto akaiba kura za hayati Raila Odinga mwaka 2022, akaingia mamlakani. Wananchi wakaingia barabarani kuandamana wakitaka tume huru ya uchaguzi ifungue sava mahala ambapo uchaguzi ulikuwa unaingia. Tume huru ya Kenya ikakataa kufungua. Ruto alipoona kwamba wananchi wamemkamata pabaya, aliamua kuita viongozi upinzani kuelekea kwa serikali, akawashirikisha, amani ikapatikana. Lakini hadi sasa hivi wananchi hawamtaki huyo Ruto wa Kenya, wamemkataa kabisa. Wanasubiri mwaka 2027 wamwadhibu. Na kama bwana Ruto atajaribu kuiba kura, kutawaka Kenya. Hilo lilitendeka Tanzania. Wananchi wakataka mageuzi. Wananchi wakataka uchaguzi wa haki na huru. Wananchi wakakataa udikteta wa Samia. Wananchi wakataka viongozi ambao walikuwa wamekamatwa na kuwekwa kwa jela waachiliwe huru. Samia akadinda, akaiba kura, akajilazimisha, akaapishiwa kwenye kambi ya wanajeshi wa wananchi wa Tanzania. Kutoka hapo ameshindwa hata kuondoka Ikulu kwenda kufanya kazi. Kazi yake ni kuamka kutoka kwa nyumba, anaingia afisi usiku na kurudi. Hakuna siku ambayo ametangamana na wananchi wa Tanzania. Kwa sababu gani? Anajua wananchi wa Tanzania wanamchukia kiasi cha kwamba wakimuona wanaweza wakampiga tamawe. Sasa ameweza kuleta pendekezo kwamba anataka mazungumzo ya maridhiano na wananchi wa Tanzania. Mazungumzo yapi? Kipindi ambapo amewakandamiza wananchi, ameiba uchaguzi, amewaua wananchi zaidi ya 3,000, alafu anataka maridhiano ya mazungumzo. Maridhiano gani? Atafufua wale wananchi ambao walifariki? Kuna ripoti ambazo zimeweza kunifikia kwa studio zinasema kwamba makamu wa rais wa Jumuiya ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema itaanzisha mchakato wa mazungumzo ya maridhiano ili kuimarisha umoja wa amani na mshikamano wa kitaifa. Kwa sababu wamegundua hawawezi wakaliongoza taifa la Tanzania. Kwa sababu gani? Limemeguka meguka. Asilimia kubwa ya wananchi haitaki Samia na utawala wake. Asilimia kidogo ndio hiyo inamtaka Samia, sijui ni asilimia 2. Asilimia 99 hawamtaki Samia. Sasa amepiga hesabu, atumie maafisa wa polisi wawalazimishe wananchi wamkubali au nini? Amegundua kwamba Hilo halitawezekana. Ameamua sasa kuambia wananchi kwamba anataka mazungumzo ya maridhiano. Upuzi. Akizungumza kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa dharura wa wakuu wa nchi za serikali ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika kwa njia ya mtandao, Dr. Nchimbi amesema kwamba serikali imejisatiti kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuishi kwa utulivu na chini ya msingi ya utawala wa sheria. Utawala wa sheria upi kipindi ambapo waliiba kura? Utawala wa sheria zipi kipindi ambapo wananchi waliuawa Tanzania? Kama sheria ingekuwa inafuatwa Tanzania, wananchi hawangepigwa.
Serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imechukua hatua za kurejesha utangamano katika nchi yetu, ambao sasa nchi yetu ni shwari na kila mtu anafuata utawala wa sheria. Lakini ni dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaanzisha mazungumzo ya maridhiano ili kuhakikisha hata hao wachache wanapata nafasi ya kusikilizwa ili kuwa na taifa lenye amani na umoja na kuendelea kuwa mfano wa utulivu katika Afrika na dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Rais Samia Suluhu Hassan amenituma niwahakikishieni kwamba nchi yetu ni salama na tulivu na iko tayari kupokea wageni wa aina mbalimbali kutoka duniani kote kwa mafanikio ya nchi zetu zote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan viongozi wa SADC waliofanikiwa kufika kwenye siku ya uapisho wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia nawashukuru viongozi waliotangulia kuzungumza kabla yangu ambao wametoa pongezi za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Samia anataka wananchi waweze kumpea matatizo yao. Kama ni kuleta katiba, eti aweze kuleta katiba mpya. Ni kitu gani ambacho kilimzuia kuleta katiba kabla ya uchaguzi? Kwa sababu alijua kwamba huenda kashindwa na ile katiba mpya ambayo ingekuja ingesema kwamba akiiba kura ushindi ule unaweza ukapelekwa mahakamani. Sasa hivi kwenye sheria ya Tanzania, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi akitangaza amemaliza. Hakuna mtu ambaye anaweza akapingana na yeye. Lakini katiba mpya ikikuja, ingekuja kabla ya uchaguzi, Samia aliona kwamba ataenda nyumbani, na ndio maana akajilazimisha, akaziba sikio asilete katiba, aibe kura kwanza, aingie mamlakani, ndiye akuje kujifanya kwamba anawasikiliza wananchi, si ndio? Eti ataleta katiba. Kama analeta katiba, tunataka uchaguzi mpya uandaliwe Tanzania. Yes, tunataka uchaguzi mpya uandaliwe kama anataka kuleta hiyo katiba mpya. Lakini asilimia kubwa ya Watanzania wameweza kukataa katakata mazungumzo hayo ya Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Tanzania. Wamesema kwamba hayo maridhiano yao waende wafanye na wale ambao waliuawa, lakini sio Watanzania. Kama wanataka mazungumzo na Watanzania, wafufue kwanza wale ambao waliwaua. So katika hii kanda ninataka kuweza kuchambua kwa undani mbona Watanzania wamekataa mazungumzo ya maridhiano na serikali ya Samia Suluhu. Kwa sababu mazungumzo ya maridhiano ambayo yanataka ni kuweza kuwahusisha wananchi wa Tanzania na viongozi wa upinzani, aachilie mtu ambaye anaitwa Tundu Lissu kutoka kwa jela, amwambie waunganishe taifa. Kabla hatujaweza kuzungumza ile kwa ndani, na kuomba tafadhali upige subscription, ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupokea matukio yetu pindi tu tunapoyaachia. Vile vile ninakuomba tafadhali, kama unanipata kwa mara ya kwanza, uweze kusambaza kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, wananchi waendelee kupokea ujumbe huu. Asante sana. Jambo la kwanza ambalo limefanya Watanzania wamekataa katakata kuridhiana kwenye mazungumzo na Samia Suluhu ni kwa sababu wale ambao waliweza kuuawa na serikali ya Mama Samia Suluhu hawataweza kupata haki kipindi cha maandamano ya kupinga uchaguzi ambao ulikuwa umekumbwa na wizi mtupu. Samia amegundua kwamba ICC imeweza kumkamata pabaya na inataka kuanzisha uchunguzi dhidi ya mauaji Tanzania, na anajua kwamba asilimia kubwa ya Watanzania iko inapingana na yeye. So anataka kuridhisha ama anataka kufanya maridhiano na Watanzania ili kipindi ambapo ICC itakapoanzisha uchunguzi Tanzania, atasema kwamba mnakuja kuchunguza nchi ambayo iko na amani, nchi ambayo wananchi wameamua kuridhiana na mimi, tufanye kazi pamoja. Na wale ambao walifariki na wale ambao waliweza kuumizwa hawatapata haki. One God, haki ya Mungu, hawatapata haki. Watazikwa na mambo yao yataisha. Kwa hivyo Watanzania, kama mnataka wale ambao waliweza kuuawa wakiwa kwenye maandamano wakitaka uchaguzi wa haki na huru, haki yao iweze kupatikana, msikaribie mambo ya mazungumzo ya maridhiano. In fact, mkimuona akikuja kwenye masuala ya mazungumzo ya maridhiano, fukuza yeye, piga yeye mawe. Namba mbili. Namba ngapi? Namba mbili ambayo imeweza kufanya wananchi kukataa katakata mazungumzo ya maridhiano ni kwa sababu ya maandamano ambayo wameyapanga kuanzia tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, siku ambayo Tanzania iliweza kujipatia uhuru. Mama Samia amegundua kwamba hayo maandamano ambayo yatakuja ya pili, ilo vuguvugu, maandamano yake hayataisha. Yataenda jinsi ambavyo Madagascar maandamano yalienda, rais akang'atuka mamlakani. Yataenda jinsi ambavyo Nepal maandamano yalienda, rais akang'atuka mamlakani. Na yeye ameona kwamba asipofanya mazungumzo ya haraka na Watanzania, huenda akajipata anang'atuliwa mamlakani. Sasa anataka waweze kupata mazungumzo ya maridhiano ndiposa maandamano Tanzania ambayo yamepangwa yasitishwe. Lakini wananchi wamekataa katakata. Namba tatu, wananchi wamekataa mazungumzo ya maridhiano kwa sababu aliweza kuwanyima haki, akaiba kura, akajilazimisha kwamba yeye ni rais mwenye ameweza kuchaguliwa kipindi ambapo hapakukuweko na yeyote mwenye aliweza kupiga kura. Wacha nikusomee komenti za wananchi wa Tanzania mbili tatu. Ziara Kachari akasema hivi, Kachali, wataridhiana na akina nani ikiwa Watanganyika wote wanaishi makaburini na mahakamani? Kusema kweli, Watanganyika wanaishi makaburini, wengine wameuawa, wengine wamezikwa kwenye kaburi la pamoja, wengine wamekamatwa. Watanganyika kina Tundu Lissu, kina Humphrey Polepole, akina John Heche wamekamatwa, wako mahakamani. Wataridhiana na akina nani? Mwingine akaeleza kwamba akaunga mkono hiyo kauli kwamba kabisa kabisa, kama wanataka kuua kila siku waseme tuanze upya kwa njia gani, na wameshajitangazia kuwa wao ni washindi. Hao wakasema, mwingine akasema kwamba tunataka turidhiane na waliochaguliwa, sio waliojiteua. So wamemwambia Samia Suluhu, wewe ulijiteua, hakuna siku ambayo utafanya mazungumzo na wewe. Mwingine akaweza kumuuliza Mama Samia, kukamata wapinzani ni maridhiano gani hayo? Wacheni utani bana, tujue ni mahakama au maridhiano. Mwingine akamuuliza maridhiano gani wakati mumeua watu wasiokuwa na hatia na wengine kuwafungulia kesi za uhaini? Mnaridhiana na akina nani sasa? Watanzania msijaribu. Msijaribu. Nikikusomea hizi komenti zote ni nyingi. Hizi komenti zote zimeweza kukataa mambo ya mazungumzo ya maridhiano.
Asilimia 98.9 wamekataa hayo mazungumzo ya maridhiano na Samia. Wazo lako ni lipi? Naomba niweze kupata wazo lako. Je, wewe unataka maandamano tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2025, maandamano ambayo hayatakoma, maandamano ambayo yatahakikisha kwamba Samia ameondoka mamlakani, ama wewe unataka mazungumzo ya maridhiano ili Samia aweze kuendelea kukuwa rais wa Tanzania na aliweza kujiteua? Sema nasi.